Kumwamini Mungu peke yake haitoshi. Ni lazima tutofautishwe na mashetani. Ni lazima kama unasema wewe unamwamini Mungu, ni lazima utofautishwe na waganga wa kienyeji, kwa sababu hata wao huwa wanaongea kwamba wanamwamini Mungu. Ukiwasikiliza kwa makini, na wao huwa wanasema wanamwamini Mungu. Wachawi vile vile, na wao huwa wanasema wanamwamini Mungu, na ipo kimaandiko kabisa kwamba wanamwamini Mungu. Lakini sasa kuna utofauti. Kuna utofauti ambao unatutofautisha nao, ambao ule unaotufanya kwamba sasa tuonekane sisi tumepiga hatua moja mbele zaidi kuliko wao. Tuonekane tuna hatua zaidi yake, hatua mbili zaidi mbele. Kwa sababu ukisema unamwamini Mungu, hiyo haitoshi. Hata mashetani wanaamini. Wanaamini. Pamoja na kuamini kwao, bado wanaendelea na uovu, bado wanaendelea kumpinga, bado wanaendelea kupingana naye. Sasa mashetani vile vile huwa wanamwamini Mungu, tena wanamwamini wao kwa kutetemeka, ambavyo wewe haumwamini kwa namna hiyo kwa kutetemeka. Angalia kitabu cha Yakobo sura ya 2 mstari wa 19. Neno la Mungu linasema mahali hapa, anasema wewe waamini ya kuwa Mungu ni mmoja. It's okay. It's okay. Unatenda vyema kabisa. Neno la Mungu linasema unaamini ya kuwa Mungu ni mmoja, watenda vyema. Anasema vile vile mashetani nao waamini na kutetemeka. Mashetani wanaamini na kutetemeka. Kitabu cha Yakobo cha sura ya 2 mstari wa 19. Wao wanaamini na kutetemeka. Wewe yawezekana unaamini hautetemeki. Kwa kuamini kwamba kuna Mungu mmoja wala hakukufanyi wewe kukutofautisha na mashetani, hakufanyi wewe uwe wa tofauti na wachawi. Ili wewe uonekane ni wa tofauti na mashetani, na maana lazima kuna vitu vya ziada ambavyo unatakiwa kuwa navyo ambavyo vitakutofautisha na hao wengine. Unatakiwa kutofautishwa. Unatakiwa kuwa wa tofauti na mashetani. Kwa sababu wewe unatembea katika neema, unatembea katika ule upendo, unatembea katika nguvu za Mungu. Yohana sura ya 14, ukisoma kuanzia mstari wa 21, utaona kile ambacho kinatakiwa kututofautisha na mashetani, kitu ambacho kinatakiwa kututofautisha na wachawi, kinachotakiwa kututofautisha na waganga wa kienyeji. Anasema mstari wa 21 Yohana hiyo sura ya 14, anasema yeye aliye na amri zangu, yeye aliye na amri zangu na kuzishika, anasema yeye ndiyo anipendaye. Kwa Mungu tafsiri yake sio swala tu la kusema kwamba unamwamini. Anachohitaji kwamba anajua una amri zake, anajua una maagizo yake, anajua una maelekezo yake. Sasa anasema kwamba yeye aliye na amri zake, anasema yeye ndiye anipendaye, naye ambaye ana amri zake na kuzishika. Sio ana amri tu, bali ana amri na kuzishika. Kuzishika maana yake ni kuziingiza katika maisha ya kila siku. Kwamba ukionekana ionekane kwamba guidelines zako ni neno la Mungu, mwongozo wako ni neno la Mungu. Anasema vile vile kwa anasema yeye aliye na amri zangu na kuzishika, yeye ndiye anipendaye, naye anipendaye anasema atapendwa na Baba yangu. Anayempenda Yesu anasema atapendwa na Baba yangu. Anasema nami nitampenda na kujidhihirisha kwake. Sasa anaposema Yesu atakupenda na kujidhihirisha kwake, anamaanisha kwamba atajidhihirisha kwako, ataonekana kama msaada kwako, ataonekana kama mtoa majawabu katika matatizo. Unapopitia shida, unapopitia dhiki, ataonekana kwako. Ndio maana anasema atajidhihirisha kwake yule ambaye anaonekana anampenda, yule ambaye analishika neno lake na kuliishi. Anasema atajidhihirisha kwake. Kwa hiyo Yesu hajidhihirishi kwa kila mtu. Mungu hajidhihirishi kwa kila mtu, bali anajidhihirisha kwa yule ambaye amelishika neno lake na analitendea kazi. Yule ambaye ameshika neno lake na analiishi nyakati zote. Anasema huyo ndiye ambaye atajidhihirisha kwake. Mstari wa 22 anasema Yuda Iskarioti akamwambia Bwana, imekuwaje? Maana baada ya kwa Yesu anawaambia hizo habari, Yuda ikabidi aanze kuhoji, akaanza kudadisi ili aelewe kile kinachoongelewa.
Maana anaona kabisa kwamba sisi tulikuwa najua kwamba tukikupenda tu inaishia hapo, kwamba sisi tulikuwa najua tu kwamba wale ambao wanaokuamini tu basi na tayari mambo yanaishia hapo. Iskarioti anamwambia Yuda ambaye ni si Iskarioti, Yuda ambaye si Iskarioti akamwambia, Bwana, imekuwaje ya kwamba wataka kujidhihirisha kwetu? Wanataka kujidhihirisha kwetu wala si kwa ulimwengu. Kwamba Mungu, kwa nini usijidhihirishe kwa ulimwengu? Unataka kujidhihirisha kwetu pekee yetu tu, wale ambao kwamba tunalisikiliza neno lako, wale ambao tunajua amri zako na kuzitendea kazi. Kwa nini unataka kujidhihirisha tu kwetu? Lakini Yesu akamjibu, mstari wa 23 akamwambia, mtu akinipenda atalishika neno langu. Ina maana siwezi kujidhihirisha kwa mataifa, siwezi kujidhihirisha kwa watu ambao hawalishiki neno langu. Ninajidhihirisha kwa wale wanaoshika neno langu. Sijidhihirishi tu kwa kila yule ambaye anasema kwamba yeye ananiamini, kwa sababu hata mashetani wanaamini, hata wachawi wanaamini, wanaamini hivyo hivyo. Anasema yeye anajidhihirisha kwa yule, anasema mtu ambaye akinipenda atalishika neno langu. Hauwezi ukasema unampenda Mungu alafu ushiki neno lake. Huwezi kusema unampenda Yesu wakati hujihusishi hata kwenye nyumba yake. Haujihusishi kwa ajili ya ujenzi wa kanisa, haujihusishi kwa ajili ya kazi ya Mungu, haujihusishi kwa namna yote, hata kama ni kufagia, kufanya usafi, hata kununua mapambo, hata ukaonekana kuna siku unatoa muda wako ukaenda pale ukafanya kazi zako, au ukatoa fedha yako ikaenda kufanya kazi kwenye nyumba ya Bwana. Huko ndio kuonyesha kwamba unampenda. Kwenye maisha yako ya kila siku uonekane kwamba unaishi sawasawa na neno la Mungu, unasaidia mayatima, unasaidia wajane. Na sio kwamba kila wajane wanatakiwa kusaidiwa, ni wajane wale ambao wapo kwenye uhitaji, na wale neno la Mungu nasema ni wale ambao wamekaa vile vile katika neno lake, ndio ambao unatakiwa, wale ambao wamekaa na hawaishi maisha ya dhambi, hao ndio ambao wanatakiwa kwa sana. Anasema mtu akinipenda atalishika neno langu, anasema na Baba yangu atampenda. Anasema basi baada ya hapo, anasema nasi tutakuja kwake na kufanya makao kwake. Lakini anasema mtu asiyenipenda yeye hayashiki maneno yangu, nalo neno mnalolisikia, anasema silo langu, ila ni lake Baba aliyenipeleka. Neno ambalo anasema Yesu naliongea ni neno ambalo la Baba aliyenipeleka. Anasema si aliongei tu yeye kama yeye, lakini anaongea kile ambacho mbingu zinatambua ndicho anachomaanisha, kwamba kile ambacho mbingu zinatambua ndicho ambacho anakiongea. Mungu ni kweli watu wanasema ni waote, ni sawa, anaonekana ni waote, lakini Mungu anataka wale ambao wanashika neno lake, wale wanaolitendea kazi neno lake. Anasema hao ndio ambao anawapenda, na kwa watu kama hao atajidhihirisha, kwa biashara za watu kama hao atajidhihirisha, kwa kazi za mikono za watu kama hao atajidhihirisha, kwa wafanyakazi wa aina yoyote, iwe ni maofisini, unafanya biashara, katika ndoa yako, kwa watoto wako, atajidhihirisha kwako. Kwa usidanganywe hata siku moja kwamba hata waganga wa kienyeji, wachawi, na wao huwa wanamuomba Mungu. Ni kwamba wao wanaishia tu kusema kwamba wanaishia kusema kwamba wanamwamini Mungu, ni hicho tu, na wanamwamini kwa kutetemeka. Lakini problem walionayo ni kwamba wanamisi qualities baadhi, kwamba wao wanashindwa kuishi sawasawa na neno la Mungu. Ndio maana kukufanyia uovu wa namna yote wao sio shida, kukupoteza wao sio shida. Namuomba Mungu aonekane katika maisha yako. Mungu akuinue, akuimarishe katika kila changamoto unaopitia na akupe ufahamu mzuri kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Lolote ambalo umekuwa unatabika, neema ya Mungu yawe kuliishi neno lake, ninaiachilia juu yako kuanzia sasa katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Kila mateso ambao umekuwa unapitia, kupitia neno la Mungu uone msaada wa Mungu. Kupitia neno la Mungu, Mungu ajidhihirishe katika maisha yako, ajidhihirishe katika kazi zako, ajidhihirishe katika ndoa yako, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Mungu ambaye tunamtumikia azidi kuonekana kwako kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Amen.